Naam, huwa habari gani na nikukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Tutakuwa nami Captain Mike Mwalimu kuletea habari za kimichezo ambazo zimejiri kwenye meza yetu, na moja kwa moja tunaweza kuangalia shauri la mchezaji Bernard Morrison lilitarajiwa kutolewa maamuzi leo. Litatolewa maamuzi kesho baada ya hii leo kushindikana kufuatia baadhi ya nyaraka kukosekana. Mwanamichezo wetu Timzo Kalugira alikuwa shuhuda wetu pale katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu TFF.
Hakika ikiwa ni bado siku ya pili, swala zima hili limeendelea kuwa danadana kwa sababu tangu majira ya asubuhi saa 3 Mshikemshike Viwanjani iliweka kambi yake katika makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF kutaka kujua swala hili la Bernard Morrison raia wa Ghana linakwenda vipi, ambaye ameleta kesi ya kuwashtaki TFF kwa kufoji ule mkataba wao. Lakini hali halisi iliyoendelea leo haikuwa tofauti sana na ile jana ilivyokuwa, kwa maana ya kwamba geti hili la TFF leo halikuruhusiwa kabisa kufunguliwa isipokuwa tu kwa mtu maalum aliyekuwa na kibali maalum. Viongozi mbalimbali ambao walikuwa wanahusika kwa maana ya kamati hiyo walianza kuwasili hapa majira ya saa 6 hivi na nusu, na baadaye shughuli ikaendelea kule. Lakini nikukumbushe hata muhusika mwenyewe Bernard Morrison naye aliwasili hapa majira ya saa 7 na dakika 16 kuweza kuingia kule kwenye kesi yake ama kwenye sakata hilo. Bado swala limeendelea kubaki 50 kwa 50, kwa maana ya kwamba kuna nyaraka hazijakaa sawa kutoka kwa Bernard Morrison, watakuja nazo kesho, na hapo basi Boniface Wambura atakuja kuzungumza na waandishi wa habari masuala hayo yote akiwa ameshaisha, lakini kiamini pengine hata kesho tutaendelea kubaki kama ilivyokuwa leo. Tusianze kuhukumu, tusubiri hiyo kesho ambayo tumeambiwa kwamba tutawahi kutoka katika eneo hili ama mambo yatakuwaje. Lakini hivyo hali halisi ndivyo ilivyokuwa kutoka hapa makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Langu jina Sports Day Timzo Karugira, Azam Sports.
Asante sana Timzo Kalugira, tutakuwa nawe tena kesho Mungu akitujalia. Timu ya Azam FC imethibitisha kuwa kiungo wao Salum Abubakar Sure Boy ataendelea kusalia katika viunga vya Chamazi msimu ujao kutokana na makubaliano waliofikia, ambapo nyota huyo mpaka jioni ya leo alikuwa mazoezini na timu yake. Sure Boy kwa upande wake amewaondoa hofu mashabiki wa Azam FC kwa kuweka wazi kuwa msimu ujao ataendelea kuitumikia timu hiyo ya Azam FC.
Nimeamua kubaki kwenye timu, basi hivyo watu wajue kwamba nimebaki Azam.
Kuna watu wanakuwa na wasiwasi kwamba kama aliomba kuondoka na amebaki kule, kujitolea kwake kwenye timu kama anakomjua Shua katika miaka mingi, atacheza kwa moyo ule ule.
Mimi mpira kazi yangu. Mimi mpira kazi yangu. Mimi nitacheza vile ambavyo ninavyochezaga kila siku. Hamna shaka yote, waniamini, nimerudi na nimeamua kubaki.
Kwa hiyo mashabiki wa Azam FC unawaambia nini sasa?
Waje kutusupport msimu huu, tunajiandaa vizuri tuweze kufanya vizuri.
Wewe mwenyewe?
Niko vizuri na nimejiandaa kupambana.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC Thabit Zakaria amesema amesikitishwa na kitendo cha Yanga kuandika barua na kuipeleka Azam FC, barua ambayo inaonekana kama imeandikwa na Salum Abubakar Sure Boy akiomba kuondoka kwenye timu hiyo. Azam FC wamesema jambo hilo ni kwa kuwavunjia heshima wao wakiwa kama klabu ambayo inaendeshwa kisomi na kufuata weledi wa soka. Habari hiyo, uongozi wa klabu ya Biashara United Mara umeachana na wachezaji 10 waliokuwa katika kikosi hicho katika msimu uliopita. Kwa sasa wako katika mchakato wa kutafuta wachezaji wengine watakaoimarisha kikosi hicho msimu ujao. Katibu mkuu wa timu hiyo Lokowala Msuko amesema kuachwa kwa wachezaji hao ni mapendekezo ya benchi la ufundi timu hiyo, huku mashabiki wa Biashara United wakihimizwa kutulia wakati huu uongozi ukiendelea kuongea na wachezaji mbalimbali.
Kuna mapendekezo ambayo mwalimu alituachia ambayo ni ya namna mbili. La kwanza likiwa ni wachezaji ambao tunawaacha na la pili ni wachezaji ambao wamependekeza waje kwa ajili ya kutengeneza kikosi ili kuimarisha kikosi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi. Mwalimu katika kuhakikisha kwamba timu inaenda kufanya vizuri alitoa mapendekezo katika sehemu kadhaa kwa ajili ya kutengeneza kikosi chetu. Nafasi ya goalkeeping alipendekeza nafasi moja, beki wa kati alipendekeza nafasi mbili, hii ikiwa ni maana kwamba kwa beki namba 4 na beki namba 5. Beki wa kushoto amependekeza nafasi moja.
Viungo midfielders amependekeza nafasi mbili, washambuliaji wa pembeni amependekeza nafasi mbili, na mshambuliaji wa kati striker amependekeza nafasi mbili. Kwa hiyo jumla ya wachezaji ambao anawataka mwalimu ni 10. Lakini mbali ya hilo pia kuna wachezaji ambao mikataba yao imeisha na kwa mapendekezo ya mwalimu hatutokuwa nao tena. Wapo wachezaji 10. Kuna Lamek Chamkaga Daniel, kuna Aidan Damian Mwasote, kuna Castor Donald Mumbala, kuna Wilfred Koluma, Victor Hussein Angaya, Joseph Kimwaga Rubasha, Lambere Jerome Ruben na Baraka Jafari Nyakamanda. Pamoja na hivyo, sisi timu yetu tunatarajia kuanza mazoezi muda mfupi baada ya mwalimu tu kuingia, ambapo nafikiri haitazidi siku mbili. Mwalimu akirudi, wachezaji wote watafika na timu itaanza mazoezi.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amevitaka vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara kufanya usajili wenye tija hasa kwa wachezaji wa kigeni. Mwakyembe amebainisha hayo wakati akizungumza na wadau wa soka mkoani Lindi, ambapo amesema ni vyema vilabu vikaweka nguvu zaidi kusaka vipaji kwenye mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA, kwani serikali hutenga bilioni 3 kila mwaka kwa ajili ya kuandaa mashindano hayo.
Hakuna sehemu ya mazoezi kwa timu ya taifa kama sio hivyo vilabu ambavyo hawa vijana wapo. Nimetoa leo mfano wa kijana Fei Toto wa Young Africans. Fei Toto ndio tegemeo la timu ya Zanzibar kwa namba 4 na namba 6. Ndio tegemeo la Taifa Stars kwa namba 4 na namba 6. Lakini akienda kwenye mpira wa Yanga inabidi akae benchi kupita kumpisha nyota Niyonzima, kumpita nyota. Sasa na Niyonzima ni mchezaji wa timu ya Rwanda ya taifa. Sasa wakwetu anakaa benchi, huyu anafanya mazoezi. Maana mechi ni mazoezi bwana. Kwenda kule kamechoka choka, miguu imelegea. Nini yule? Hachezi. Sasa nikasema tuwe waangalifu sana na matumizi ya wachezaji wa kigeni. Sio huyo tu, wako wengi. Nilikuwa natoa mfano wa Ajibu. Ajibu anatambuliwa kweli kwa tikitaka za ajabu na kufunga magoli mengine, lakini hawezi tena kwa sababu yuko benchi, kuna namba yuko pale. Vipaji vichukuliwe na timu zetu kubwa kuweza kuviendeleza, lakini si hivyo. Timu zetu akili yote ni kuangalia wachezaji wa nje.
Bondia Issa Nampeche ametamba kumchapa mapema bondia Khalidi Manje katika pambano la utangulizi atakaopigana siku ya Ijumaa pale katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo bondia Hassan Mwakinyo atapambana dhidi ya Shibangu Kayembe. Taarifa zaidi na Crispin Malangwa Huli.
Tuko hapa Big Light Boxing Club Mwananyamala A kujua maandalizi yao yanakwendaje. Moja kwa moja tuanze na coach atuambie maandalizi yao yakoje.
Ali Manje ni boxer na Issa ni boxer, lakini kwa level alofikia Issa ni tofauti sana na Ali Manje. Kwa game ile la kesho kutwa Mlimani City ni kwamba Ali Manje kwa jinsi nilivyomwandaa Issa atapoteza mapema sana. Na kwa Issa ili game hajaliwekea kabisa maanani kwamba yuko katika game zito, kwa sababu kwake leo ni jepesi. Mapambano yake yote kashinda Issa, hamna mtu aliyempiga Tanzania nani. Kwa hiyo na Ali Manje tena ategemee tu kipigo tu cha mapema basi, kaka zake awe anakula halwa tende, si unajua Mpemba yule.
Hizo ni tambo za kocha Big Right, lakini bondia mwenyewe yeye atuambie amejipanga vipi na mpinzani wake Halidi Manjie. Alishatamba kwamba umalizi, wewe unamwambiaje?
Halidi Manjei bwana, mdomo wake anataka kuongea au vipi bwana? Mimi nimejiandaa vizuri na game langu tarehe 14. Naenda imani Halidi Manjei hawezi kufika raundi ya 8. Niko vizuri, niko fiti, kocha wangu Beti kaniandaa vizuri. Nasemaje? Yani naomba watu waje kwa wingi siku ya 14. Waje kuona Issa Nampeche anafanya nini. Niko vizuri, najiamini, sina mapepe, sina mapepe yote yani. Naomba siku watu waje kwa wingi waje kuona nafanya nini siku hiyo. Manje tutafika raundi ya 8, nitamaliza mapema sana, ni kazi kazi.
Hivyo ndivyo ilivyo. Tumeona kambi hii ya bondia Issa Nampepeche maeneo haya ya Mwananyamala A wakitamba na pia wanajifua kweli kweli kwa ajili ya kuelekea tarehe 14 kumsindikiza Hassan Mwakinyo ambaye atakutana na bondia Shibangu Kayembe tarehe 14 katika ukumbi wa Mlimani City. Hii yote ni kuwania mkanda mkubwa wa dunia WBF.
Ambapo bondia Mtanzania huyo Hassan Mwakinyo atakuwa akicheza na hao wengine ambao tulikuwa tunakuletea mmoja baada ya mwingine, wao watamsindikiza na wameahidi kila mmoja kwamba zawadi pekee ni kuibuka na ushindi mnono katika mapambano yao.
Naam, asante sana Crispin Malangu. Tanzania inaweza kuingia katika ramani ya soka la Hispania muda wowote kuanzia sasa, kwani chipukizi Swan Shaban Ponti ameingia katika mchujo wa pili wa kuwania kuingia katika akademi ya klabu ya Real Madrid. Baba wa mtoto huyo Adam Shaban nipo naye hapa na anatuweka wazi kuhusu safari ya chipukizi huyo mpaka alipofikia hivi sasa.
Asante Michael. Kijana wangu kama nilivyosema, kwanza naweza kusema ilikuwaje hadi akafika pale Madrid, ni kwamba ilikuwa ni tournament waliziandaa pale Ufaransa. Kwa hiyo baada ya tournament kuisha, wakaja watu wakatufuata kutuambia kuna training ya Real Madrid inafanyika, ambapo hiyo training itakuwa ni ya wiki moja. Baada ya hapo watachagua wachezaji wa 5 6 ambao wataenda kwenye second round ya Real Madrid. Kwa hiyo akasema why not, tukampeleka akasign pale vizuri kweli, akachaguliwa katika wale wachezaji 6 ambao wataenda kwenye hiyo second round ambayo itafanyika Marseille na Paris. Kwa hiyo baada ya hapo Paris hiyo kitu kumalizika, ndio watachagua wengine ambao wataenda kwenye ile International Madrid tournament ambayo hiyo itawakutanisha academy zote za Real Madrid duniani. Labda tu mwenyewe aeleze ama anatarajia nini katika huo mtihani unaofuata.
I think I can do it. I think I can go to Madrid and play against Spanish teams, and for me it's not a problem. Just I need to have fun. Is my player I follow is Pogba because I like his style of playing.
For Tanzania, do you know any player?
In Tanzania, Tanzanian player Samatta. He's a good striker.
Tumefurahi kuja Azam TV na kuongelea vitu kama hivi.
Naam, asante sana, tumtakie tu kila laheri na tunapata mapumziko mafupi. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Naam, asante kwa kuendelea nasi na nikukaribishe tena kwenye Mshikemshike Viwanjani. Tunaendelea na habari zetu za kimichezo. Hapo awali nilikujuza tu kuhusiana na habari ya Azam FC kulalamikia klabu ya Yanga baada ya kupokea barua ambayo inasemekana imeandikwa na mchezaji, lakini kitendo ambacho Azam hawakukipenda ni barua hiyo kuletwa na viongozi au watu wa Yanga katika klabu ya Azam. Zaka Zakazi au Zakaria Sabit anakuja na taarifa hiyo kuhusiana na kile ambacho wamekipokea.
Leo mchana mchana hivi kuelekea jioni tukapokea barua ambayo inaonekana kwamba imeandikwa na Salum Abubakari kwa sababu jina lake liko pale na sahihi yake iko pale, kwamba anaomba klabu imruhusu kuondoka. Ilikuwa jambo la kushtua kidogo kwa sababu mchezaji huyu yeye mwenyewe kabla ya leo aliufuata uongozi na kusema kwamba amebadilisha mawazo na anataka kuendelea kubaki. Sasa kupokea kwa hii barua kukawa kidogo habari mpya kwa viongozi. Lakini barua yenyewe ilikuwa na makosa kidogo kwa sababu hata inavyoonekana barua inaonekana imeandikwa tarehe 12 ya mwezi wa 8, wakati leo ni tarehe 11 mwezi wa 8. Anyway, hicho ni kitu kimoja, labda makosa ya kiuandishi. Lakini kitu kibaya kabisa cha kitaasisi ni kwamba barua hii imeletwa na mtu yule yule ambaye alikuwa akileta zile barua zingine za Yanga kutaka kupata huduma ya Salum Abubakari. Barua ya kwanza ambayo Yanga waliileta ikionyesha nia kwamba wanamtaka, barua ya pili ambayo ilimleta ikiwa na ofa ya milioni 20, na barua ya tatu ambayo waliileta ilikuwa na ofa ya milioni 35. Mtu aliyeileta ndio huyu alileta barua hii ambayo leo hii Yanga wanasema kwamba Salum Abubakari kaiandika. Sasa kitaasisi kitu sisi haijakaa vizuri kwa sababu Salum Abubakari ni mchezaji wetu na ana mwaka mmoja kwenye mkataba. Hata kama angetaka kuondoka na hata kama barua akiandika, haipaswi barua hiyo kuletwa na mtu wa Yanga. Yanga hawamwakilishi Salum Abubakari. Alitakiwa aandike barua yeye mwenyewe na ailete yeye mwenyewe au wawakilishi wake, lakini sio watu wa kutoka Yanga, sio watu walioleta barua zile zingine. Sasa kitaasisi tunaona tumevunjiwa heshima sana, kwa maana kwamba kuna picha hapa tunaiona, yawezekana Yanga walishaanza kumrubuni mchezaji wetu. Hata kuna wakati alivyosema anataka kuondoka, yawezekana walikuwa wamemrubuni. Lakini tumeongea na mchezaji mwenyewe amekataa kwamba hii barua hajaandika. Sasa kama barua hii hajaandika, ina maana kwamba Yanga wameandika wao hii barua. Hiki ni kitu kibaya sana ambacho kinafanyika kwenye mpira wetu, kwa sababu taasisi kubwa kama Yanga ambao tunaamini na watu weledi, ina watu ambao wanajua mpira, wanajua sheria za mpira muda mrefu, kufanya kitu kama hiki ni kitu kibaya sana. Na kwa macho ya kawaida tunaona ile sahihi iliyomo kwenye ile barua sio sahihi ambayo Salum Abubakar amekuwa akiweka katika mikataba mingine ambayo amekuwa nayo, kwa sababu Salum Abubakar yuko na timu hii kwa miaka takriban 14 sasa, kama 14 kasoro 13 hivi. Sasa kwa kipindi chote hicho amekuwa akisaini mikataba inaisha, amesaini inaisha, lakini sahihi yake imebaki kwa ile ile, sio hii ambayo inaonekana kwenye hii barua.
Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anaamini Mwakinyo ataibuka na ushindi kwenye pambano lake dhidi ya Tshibangu Kayembe wa Kongo kutokana na uwezo alionao pamoja na kupigana mapambano mengi ya kimataifa. Mwakyembe ameongeza kuwa kwa sasa katika mchezo wa ngumi kuna uongozi imara ambao umesaidia mabondia wengi wa Tanzania kufanya vizuri kwenye mapambano yao.
Tanzania tunatambuliwa kimataifa kwa kubeba mikanda mingi. Sasa tuna zaidi ya mikanda 12 nafikiria kimataifa tunayo na vijana wetu hapo. Kwa hiyo Mwakinyo alipoingia pale dunia nzima inajua ameingia Mtanzania pale. Na Mkongo, Wakongo ni wazuri kwa ndondi vile vile. Lakini naamini kabisa kwamba Mwakinyo siku hiyo ataitangazia dunia kwamba Watanzania tuko kwenye renki ya juu.
Bondia Hassan Mwakinyo amewataka viongozi wa kamisheni ya ngumi kufanya maandalizi mapema ambayo ikiwemo kuingia kwenye kila chumba cha mchezaji kwa ajili ya ukaguzi na mambo mbalimbali ikiwemo kukagua gloves ili kuepusha usumbufu kwa mabondia hao. Mwakinyo amesema hayo wakati wa mahojiano na mwandishi wetu Mariam Shedafa, ambapo amesema kwa maandalizi yake yuko vizuri na anatarajia kuanza safari ya kuja Dar es Salaam wakati wowote kuanzia sasa.
Zikiwa zimesalia siku tatu kuelekea pambano la bondia Hassan Mwakinyo na Tshibangu Kayembe kutoka kule Kongo, leo hii nimekutana na bondia Hassan Mwakinyo ambaye atatuelezea maandalizi yake ya mwisho kuelekea pambano hilo.
Nimejiandaa vizuri kwa support ya watu ambao wako nyuma yangu wenye akili timamu wanaojitambua, pamoja na sponsor ambao wameweka nguvu kubwa sana kusimamia fight hii ya Azam tangu sasa na kesho na kuendelea. Kwa hiyo mimi niwape shukrani za nguvu sana, lakini pia washabiki waje kwa wingi kwa sababu nawashwa. Yaani nawashwa na mnaye sana huyo Mkongo Shishi Baby, nitamuonyesha hisia zangu siku hiyo. Hili ni pambano kubwa la dunia, la ubingwa wa dunia. Kwa hiyo tunaomba commission wa viongozi wao waje katika kila chumba cha mchezaji wakague gloves kabla haijatokea kama yaliyotokea safari iliyopita kwamba mtu anavuliwa gloves yuko uwanjani. Kile kitendo kinamtoa mtu katika uhalisia wake au katika morali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ningeomba lifanywe kazi ili lisijirudie tena, iwe ni kwangu mimi, iwe ni kwa mpinzani wangu, ili wahakikishe kwamba rais wa WBF atakapokuwa amesaini katika gloves kwa ameziidhinisha hazina tatizo, basi watu wachukue vile vile hazina tatizo, ili kusiwe tena na yale mambo ya Kiswahili ambayo yataleta picha na taswira tofauti kwa washabiki na watu wanaotazama ngumi. Usimamiaji uwe wa kikamilifu na wahakikishe kabisa mtu akiwa amebutuliwa mzinga wachukue nafasi hiyo hiyo, panapostahili kuhesabiwa mtu ahesabiwe, panapostahili ku cancel fight mtu a cancel fight.
Baadhi ya mashabiki wamejiandaa kwenda kushangilia pambano hilo huku wakiwa na imani kubwa kwamba Hassan Mwakinyo ataibuka na ushindi.
Tshibangu Kayembe ajiandae, tuna kipigo basi. Mimi ndo ninachojua. Na raundi ya tatu, huyu raundi ya tatu itakuwa mwisho.
Mara wanamwambia wewe bwana utamweza huyu. Mimi nasema kwamba kumweza mtu ni kuondoa hofu katika moyo basi.
Kwa Tanga tunaamini yuwa. Na bahati nzuri sana ili pambano linafanyika siku ya Ijumaa.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Naam, ni miaka 45 tangu bingwa wa soka Tanzania bara utoke nje ya jiji la Dar es Salaam mara kwa mara ya kwanza. Hii ilikuwa ni mwaka 1975 na hawa si wengine bali ni vijana wa enzi hizo kutoka mtaa wa Karume uliopo katikati ya manispaa ya mji wa Morogoro. Mwandishi wetu Hassan Mvula ametuandalia makala fupi ya mabingwa hao.
Mseto Sports Club kwa sasa haipo tena katika ramani ya soka hapa nchini, lakini kamwe haitosahaulika ndani na nje ya mipaka ya taifa hili. Miaka 4 iliyopita, Azam TV ilipata bahati ya kuzungumza na aliyekuwa mfadhili wa timu hiyo, marehemu Abdallah Karama, aliyefariki dunia Agosti 6 mwaka huu na kuzikwa siku iliyofuata. Na hii ni sehemu ya mahojiano hayo enzi za uhai wake.
Yaani Mseto tumeanza 1967 timu imeanza wasia, na tumeendelea hivyo hivyo. Kwa jumla wachezaji wote wangu nawakumbuka mpaka leo. Wachezaji Aluali, wasia, Umar Huseini, Huseini Ngurungu, Hassan Shilingi, Bwana Hamdani, unasikia, Bwana Miraji Salum, Bwana Manyanga marehemu, Bwana marehemu Spencer na wengineo. Tofauti ya sasa hivi na zamani, mpira tofauti. Sababu zamani ni mpira hasa, sasa hivi hivyo hivyo tu. Zamani mtu mpira dakika 90 hutaki ishe, iendelee kwa utamu wake.
Naye aliyekuwa mshambuliaji nyota na kinara wa upachikaji magoli katika timu ya Mseto wakati huo, Shiwa Liambiko, anakumbuka namna walivyotwaa ubingwa huo.
Mechi ya kwanza tulifunga Mara United goli 3-2. Tukawafunga Mwadui. Mwadui tukawafunga goli 3-0. Unaona, kwa hiyo finali tukaingia na Nyota ya Mtwara.
Mseto walipokelewa kishujaa kama wanavyokiri wachezaji wa zamani wa timu hiyo, Hamdani Juma na Ramadhani Matola.
Tukio ambalo lilipotokea siku hiyo, kwa hakika tulipokelewa kwa namna yake. Siku ambayo tunarudi tulipokelewa pale mpakani mwa Morogoro na mkoa wa Pwani kwenye daraja la Ngerengere pale, tulipokelewa kwa shangwe za aina yake, na tulikuja na hai hai hadi hapa, ikawa baadhi yetu tunalia, tunafanyaje, hatuamini kwamba ati sisi ndio mabingwa wa nchi hii.
Tulipokuja sasa kutoka hapo tukiwa tunaliwakilisha taifa, huko tunaliwakilisha taifa, tulipata vikwazo kwenye baadhi ya mechi, lakini vilikuwa sio vya kutisha sana.
Naam, hiyo ni makala fupi inayohusiana na klabu ya Mseto ambayo kwa sasa haipo kabisa katika ramani ya soka. Makala imeandaliwa na Hassan Vula. Mimi jina langu naitwa Captain Michael Maluwe, kwa niaba ya timu ya Mshikemshike Viwanjani, nikutakie usiku mwema, alamsiki.